Mnaelekea sasa kwenye kwenda kwenye klabu bingwa, litaendelea hapo hapo kwamba mtatoka kwenye robo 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 mpaka kumpa nafasi mtani wenu kuwaita mwaka robo. Nyinyi ni mwaka robo tu, wao wamesema watafika mpaka fainali hii klabu bingwa, nyinyi ni mwaka robo tu. Ili swala wewe unalionaje kama shabiki wa?
Yale ni makosa tu huwa yanatokea. Unajua kila mechi unaocheza huwa unajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo tushajifunza sana, ndio maana toka tutoke Misri, kocha wetu wa makipa, mabeki wanashughulikia swala la kufunga goli na kurudishwa muda huo. Kwa hiyo limefanywa kazi ndani ya wiki nzima hii. Kwa hiyo hili swala halitajirudia tena mpaka tutavocheza na mtani wetu Jumapili, mpaka tutapokwenda kucheza ligi kuu mechi nyingine huko, mpaka tutavoanza kucheza klabu bingwa. Hili swala litarudia, sababu hili swala unafunga ndani ya dakika 10 watu wanarudisha. Yani ni swala ambalo limefanywa kazi. Kwa hilo
Kwa hiyo kwenye upande wa robo sasa, huko ambapo mnapoelekea kweli tutegemee mtaendelea kutoka kwenye robo au tutegemee kitu gani
tunaondoka mpaka huko kwenye robo, tunakwenda kwenye nusu mpaka fainali. Hilo swala sasa hivi halijitokei tena.
mpaka fainali?
Hii mpaka fainali sasa hivi. Habari ya robo robo hii tushachoka nayo, tunakwenda kwenye nusu mpaka fainali.
Wewe unahisi ikiendelea kuwa mwaka robo kwamba robo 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 robo, ungewapa jina gani watani zenu ambapo mnawaita utopolo? Wawaite jina gani tukilitoa ile mwaka robo, kama mtaendelea kutena kuishia robo?
Sisi hatuwezi kurushia robo, labda wao ndo tuwape kwamba hawawezi kufika fainali. Tuwapa jina la kwamba hawawezi kufika fainali, ila sisi tunafika fainali.
Lakini walifika fainali kwenye,
Walifika fainali sio kubahatisha.
sio kwa uwezo.
Ah, uwezo utoke wapi? Walibahatisha tu ndio wakafika.
Lakini juzi kuamkia jana CAF imechagua kama timu bora Afrika inayoshiriki tuzo ni Young Africa, na wewe unasema hawana uwezo. CAF unahisi wameona nini kama Young Africa hawana uwezo?
Timu bora,
Klabu bora Afrika tuzo
klabu bora, alafu na Simba nao wako namba 2 kwenye nini?
Simba hawajachaguliwa kwenye ushiriki wa hiyo tuzo.
Hawakuchaguliwa. Sasa kuchaguliwa sipaka ushinde. Ziko timu ngapi?
Timu kwenye idadi hapo sijajua.
Kama 12 kama umefuatilia zile timu. Sasa ni paka ushinde ndio uanze kumpa mtu sifa. Hata kwenye robo ya kuchaguliwa yule kashachaguliwa na wale, lakini kwenye kushinda hatashinda tena, wala silifikirie hilo swala.
Sasa sawa, umesema kwenye kushinda tuzo hatoshinda tuzo, lakini hiyo kuchaguliwa tu pekee na watu kama CAF, kwa sababu Simba tumeona ni timu kubwa kwa sababu imefungua AFL hapa, wao wameshiriki ligi kubwa ya Afrika na watu wakubwa wamekuja hapa, unaona. Lakini sasa kwenye upande wa tuzo, kwa nini Simba hawajachaguliwa, wamechaguliwa Yanga? Ndio nahitaji majibu hapo sahihi kabisa.
Wao ukishaona mtu wameteuliwa Simba haijateuliwa, ujue Simba ni kubwa kushinda hao walioteuliwa.
Na wale watu hiyo ni wakubwa, ni CAF, unajua ni watu ambao
Ndio CAF wameteua, lakini Simba ni kubwa zaidi.
zaidi ya CAF,
Ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Simba itateuliwa kwenye tunzo yake nyingine, sio hii ya klabu bora si nini. Si tunateuliwa kwenye mambo mengine ya kidunia.
mambo ya kidunia tena, mnaenda kwenye kidunia, sio Afrika.
Kidunia sio hapa kwa hao walioteuliwa, si klabu bora si vitu gani. Simba tushakuwa klabu bora yani ndani ya mara 10. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye masuala ya kidunia. Hawa ndio wanafundishwa sasa hivi ukubwa, lakini sisi tushakuwa ukubwa wa ile. Kwa hiyo hao kuteuliwa wacha wafurahie, sisi tushapanda huko.
Unahisi Arsene Wenger ameondoka na legacy gani kutoka kwa Simba?
Arsene Wenger kaona mwenyewe. Arsene Wenger kaona kwamba paka ameshangaa akasema hii ni timu inaishi Tanzania au Ulaya. Kajua, amesema nyie Simba ni vitu vidogo tu mnatakiwa muongeze, mtafika mbali. Kaacha majukumu huku Simba wafanyie kazi, tuongeze vitu kidogo tu.
Lakini majirani zenu wanasema bado angeona Yanga pale ndio ingekuwa tunahisi angechukua hata wawili watatu.
Sasa Yanga itacheza kwenye mashindano gani makubwa? Hadi Arsene Wenger ione mashindano gani makubwa. Arsene Wenger labda ndo CAF hiyo imewaona kwenye ili kuchaguliwa, lakini sio wale wakubwa waliokuja hapa. Wenyewe wamenyanyuka siku ile jinsi tulivyowatengeneza wale wakubwa wenzetu. Maana wale wakubwa wenzetu. Na unaona timu tuliocheza nayo imetoka kule. Sasa sisi tulikuwa tunavuka bila kile kikanuni, sisi wale tulikuwa tunawapasua wale wapasua hali hali bila kutolewa kikanuni, sisi wale tulikuwa tunawafunga.
Bwana, nimeongea na ndugu yangu hapa mwana Msimbazi kabisa kindakindaki, anasema ana asilimia 90 za kushinda siku ya Jumapili, siku ya dabi, ambapo ana asilimia 90, 10 peke yake ndo anamwachia mtani wake Da Young Africa. Sorry, kumradhi. Sasa tunaendelea na kitu kidogo cha kuzungumza hapa.
Kwenye upande wa mashabiki kuna vilawama lawama ambavyo huwa mnamdondosheaga sana kipa, hasa mashabiki wa Simba Sport Club. Tumeona John Raphael Bocco alikuwa moja ya watu ambao anadhihakiwa sana hasa kwenye mechi ya Cairo Misri kati yenu nyie na Al Ahly. Unahisi haitajirudia siku ya dabi kocha akafanya yale yale kuchagua teuzi ambazo sio teuzi zenu nyie mashabiki, kwa sababu wengine waliniambia tumtaki Saido mzee, mashabiki wa Simba nyinyi, wengine wameniambia tumtaki Bocco, lakini unaweza kukuta kocha amemwamini. Upande wako ilikoje kama shabiki mwenye jicho la tatu na mchezaji wa 12?
Kwanza lazima watu waelewe, mimi kama mshabiki mwanachama Simba Sports Club, lazima watu waelewe na waheshimu maamuzi ya kocha. Napo ilitokea ile watu wakasoma sana, walipiga sana kelele. John Bocco kaanza kule, Waarabu wanatufunga. Hao ni watu wa Simba ambao wenye dhamira potofu. Kocha wetu sisi wanaangalia. Kwanza inabidi kwanza wamheshimu John Bocco ujue. John Bocco ni mchezaji mkongwe katika nchi ya Tanzania. John Bocco ni mfungaji wa magoli. Hakuna mchezaji yoyote katika Tanzania hii anomfikia John Bocco. John Bocco katika Simba inabidi anatakiwa aheshimiwe. Umeelewa? John Bocco ukimsimamisha mbele ni kama umemsimamisha Mugaru. John Bocco ukimweka mbele pale ya forward ni wazito kupanda wala mabeki. Sababu John Bocco anastopisha mabeki wawili wa kushoto na kulia na wa katikati. Sababu wote wanakuwa wanamwangalia yule. Sababu yule John Bocco staili ya kocha anaoifanya kumsimamisha mtu mbele kama John Bocco anapambana na mabeki hao wawili. Kwa maana hiyo John Bocco akisimama pale, sisi mawinga maforward ni rahisi kupita sababu wale mabeki wanakuwa wote wanamwangalia John Bocco tu. Na ndio maana siku ile alivyopanga John Bocco watu wengi walipiga kelele wasioelewa. Baadaye tukafanikiwa mpaka half time sisi tumekwenda bila kufungana. Ametoka John Bocco, wakaingia watu wamepiga goli pale. Watu wote wakaanza kusema, "Hey, sasa kweli kocha nimemuelewa." Msipige kelele tu kama nyie sio wakufunzi, nyie sio makocha, muacheni kocha afanye kazi yake. Yule kocha akaajiriwa kwa ajili ya kuja kufundisha Simba Sports Club. Nataka nikuulize, kocha kafungwa lini? Kwa nini unasema mbovu? Alafu wanaopiga piga kelele sana ni wale Simba wasioelewa elewa na watumishi wa Yanga wa kumuogopa huyu kocha. Washabiki wa Yanga wengi wanachama wanamuogopa sana huyu kocha. Wanapapulisha papulisha kwa viongozi wetu ili kocha huyu aondolewe kwa kumuogopa. Lakini huyu kocha wetu bonge moja la kocha.
Professional.
Bonge moja la kocha, kocha wetu.
Kumzidi Gamondi
Bonge moja Diamond. Sasa mimi nataka nikwambie huyu kocha wetu Diamond kumfunga si Raymond si nani kumfunga kocha wetu labda awe na nywele. Lakini kama anaingia siku ya Jumapili ana kipara kile kile, amekula tatu.
kabisa,
Akala tatu. Yaani kama anataka kutufunga sisi aende akapandikize nywele Muhimbili.
aende akapandikize nywele Muhimbili.
Aingie hapa na nywele kichwani lakini sio kipara vile.
Na tunasikia mashabiki wa Simba Sport Club ni wakorofi, kwa maana kuna juzi kuna clip ilienea mshabiki wa Yanga anapigwa. Hilo kwa upande wewe kama shabiki unalilani vipi? Au umeona ni dhahiri iko sawa shabiki wa Yanga Afrika kuchapika?
Ili katika mpira ndugu yangu lishai kutokea hili. Alafu watu wasilalamike tu kwa Simba kupigwa mshabiki wa Yanga. Si tushapigiwa mshabiki wetu namba 1. Tushapigiwa sana Morogoro. Sisi unamkumbuka Bigi? Ashapigwa sana afu haikufanyika lolote lile. Kashapigwa Morogoro mshabiki wetu namba 1 Bigi. Nafikiri mnalijua hilo. Kashawahi kuja kupigwa mshabiki wetu mundani. Alikupigiwa kelele hilo. Kashawahi kuja kupigwa kiongozi wetu na paka kavunjwa mkono, washai kupiga kelele hizo. Kwa nini ya mshabiki wa Yanga akipigwa wao ndo wanapiga kelele? Kwa hiyo washabiki wao bora kushinda wa Simba.
Wote sawa.
Kwa hiyo waangalie kwamba hili linazungumza mshabiki wetu namba 1 ashai kupigwa Morogoro na hao wanachama wa Yanga na nani wamempiga Bigi na akatolewa paka uwanjani.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo unasema kwamba hayo mambo ni ya kawaida.
Sasa kama wao Yanga wangechukua jukumu ya kuyakemea hayo mambo yasijirudie, nafikiri hata Simba wasingefanya hivyo. Pamoja sikuwepo kwenye hilo tatizo, nilikuwa naangalia tu kwenye mitandao.
Bwana anasema kama Young Africa wangeikemea na Simba pia, hilo swala haliwezi kuendelea kutokea tena, kwa sababu mpira sio vita, mpira ni urafiki, mpira ni ushikaji, na ndio maana wanaitwa watani wa jadi, yani watani wa asili kabisa ni Simba Sport Club na Young Africa. Bwana, shukrani sana shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, na kila laheri katika mtanange wa dabi siku ya Jumapili.
Asante sana, nashukuru.
Bwana poa. Naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Thanks a lot, na usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia. Utakuwa umefanya jambo moja la maana sana. Nyuma ya kamera alikuwa pacha wangu mkuu kabisa anaitwa Chris Pacha. Thanks a lot.